Kwa sababu tumeshindwa kutumia sanduku letu la kura. Ninawaambia hivi kwa uchungu sana. Ninaongea haya kwa uchungu sana kwa sababu tunaendelea kufa na kuzikana kila siku. Tunawazika mama zetu, tunawazika watoto wetu, tunawazika baba zetu, tunawazika vijana wetu kwa sababu ya hali ya umaskini uliotengenezwa ili tuuishi na tuone ni kawaida. Mimi ninawaambia sitachoka kuja ili kuwaeleza umuhimu wa kupiga kura kwa usahihi na umuhimu wa kulinda kura zenu kwa usahihi ili kuleta maendeleo. Hakuna malaika atashuka, hakuna kiumbe atashuka kutubadilisha isipokuwa sisi wenyewe. Tunazungumza, tumekuja kwa sura ya CHAUMMA. CHAUMMA tuna mipango na ilani nzuri sana ya kuweza kuwatetea vijana katika nchi hii, ya kuweza kutetea rasilimali zetu katika nchi hii, ya kuweza kutetea haki zetu katika nchi hii kwa kupitia ilani yetu ya CHAUMMA. CHAUMMA tunasema tunatoa kipaumbele kwa vijana, kwa sababu vijana kwa asilimia kubwa tuna miaka mingi ya kuendelea kuwepo kuliko baba zetu. Vijana tuna haki kwenye nchi hii, kwenye ardhi ya nchi hii. Tuna haki kwenye madini kwenye nchi hii. Tuna haki ya kupata shule bora na elimu bora. Tuna haki ya kupata ajira. Tuna haki ya kufunguliwa miundombinu ya kibiashara ili maisha yetu yawe bora. Tuna haki, sio ombi, ni haki. Lakini haya yataendelea kuwa ya adimu sana kwetu kwa sababu tumekuwa tukiendelea kupiga kura kwa kiushabiki, tunafanya mambo kiushabiki, tunaendelea kuumia kiushabiki, tunapewa t-shirt, tunapewa 5,000 5,000, tunapewa vitu vidogo vidogo visivyolingana na thamani ya tulionayo. Leo Mkinga ina mgodi wa goldi nyeupe tunaita mkonge. Leo Mkinga ina thamani ya mkonge, lakini nataka kuuliza vijana, ni wangapi hapa hata mwenye robo eka ya mkonge? Ni wangapi hapa mwenye nusu eka ya mkonge? Ni wangapi hapa ana kipande cha ardhi kwa ajili ya watoto wake? Ni wangapi? Hatuna. Kwa nini? Mashamba yanaenda na wenye hela. Sisi tuliozaliwa hapa tunaendelea kuwa maskini, na mwisho wa siku tutakuwa manamba kama walivyokuwa baba zetu kwenye mashamba ya matajiri. Baba zetu wamekuwa manamba wakilima mkonge, wakipalia mkonge ya watu matajiri, ya wakoloni miaka 60 iliyopita. Leo tutageuzwa sisi kwa sababu hatujawahi wala hatujaelewa nguvu ya sanduku la kura.